Naitwa Veronica Msafiri. Nilikuwa nyumbani nikaona moshi mzito, nikaanza kuambia majirani huko hamna usalama, huo moshi sio wa usalama. Baadaye nikaona ngoja niendeko, mdogo wangu huyo Leticia Msafiri anapika hapa, kuna usalama huko au jiko limewaka au mabweni ya watoto kuna usalama kweli? Nikaanza kuja kufika, ndio nakuta tukio hili, ila nikafurahishwa kwamba watoto Mungu amesaidia, wako wote wazima, mpaka na walinzi na wapishi, tukashukuru Mungu. Mengine ya kutafutwa.
Imetokea na tukio la moto wa bweni la wanafunzi wa shule ya msingi. Kulikuwepo na wanafunzi wapatao 72 wanaolala kwenye haya mabweni ya hii shule ya MCBS. Hii shule inaitwa MCBS, iko chini ya wenzetu wa Katoliki. Tukio la moto limetokea kuanzia saa 10 hivi, na wakatupigia simu tukaja, tumekuta moto umeshakuwa mkubwa sana. Tumewahi na magari yetu ya kutosha yapo hapa, tumefanikiwa kuzima moto. Hakuna madhara kwa binadamu, kwa maana kwamba watoto walikuwa hawapo kwenye mabweni haya, walikuwa kule maeneo ya madarasani. Kwa hiyo kulikuwepo na mlinzi, storekeeper, kwa sababu pia hapa kuna, pamoja na kuwa kuna mabweni, pia kuna store ya kuhifadhi vyakula. Ndani ya hiyo store kulikuwepo na vyakula kama mahindi, mpunga, mchele, maharage, mafuta ya kupikia, sukari na vitu vingine vidogo. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo. Chanzo cha awali bado tunafanya uchunguzi wa tukio, kwa hiyo hatuwezi kusema chanzo ni nini, lakini kwa mazingira inawezekana kuna hitilafu ya umeme, inawezekana ikawa ndio chanzo, lakini kwa sasa hatuwezi kutoa ukamilifu wa chanzo chenyewe, bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Wataalamu wetu wa uchunguzi wanaendelea na uchunguzi huo, lakini hakuna mtu yeyote aliyepata madhara ya kifo wala majeraha, isipokuwa tu mabweni yameungua karibu yote kama mnavyoona kwa sasa. Lakini tuliwahi sema sasa kutoa taarifa kwa wakati, lakini pia huku ni mbali, kilomita 25 kutoka mjini, kwa hiyo kuna umbali. Kati ya kupunguza, moja, tunatoa elimu na tumekuwa tukikazania sana elimu katika mashule, katika masoko, katika majumba ya watu, ofisi za umma na ofisi zozote zile, viwanda na kadhalika, ili watu wawe wa kwanza kukabiliana na matukio au kuepuka kuweka vitu hatarishi ambavyo vinaweza vikawa source, chanzo cha matukio. Hilo la kwanza. La pili, tunakagua maeneo kama hizi shule, tunakagua, tunawaandikia ripoti, tunawaambia waweke vitu gani, wasiweke vitu gani. Kwa hiyo tunakagua mara kwa mara, then tunatoa elimu. Lakini kingine ni huduma zetu kusogea huko, huduma za zimamoto kusogea. Of course hapa hii wilaya ya Uyui haina kituo cha zimamoto, lakini gari tumeshalipata. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea gari jipya kabisa. Kwa hiyo mwezi huu wa 4 tutaleta gari huko ili tukio likitokea pia tuweze kuwahi haraka. Kwa hiyo mikakati ya kupunguza ni pamoja na hiyo.
Awali ya yote nipende kutoa pole kwa ndugu zetu MCBS ambao wamekuwa wadau wakubwa sana wa serikali kwa janga hili la moto ambao wamelipata. Lakini pili, nitoe pongezi na shukrani kwa wananchi wote wa eneo hili ambao wamejitokeza kwa namna moja au nyingine katika kusaidia jitihada za kuzima moto. Sambamba na hilo, nitoe pongezi kwa jeshi letu la zimamoto kwa namna ambavyo waliitikia wito huu na wakaweza kufika eneo la tukio kwa haraka na kuweza kushirikiana na wananchi wa eneo hili kuhakikisha wana control moto huu ambao ulijitokeza katika eneo hili na kuunguza mabweni. Lakini kipekee kabisa tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tukio hili limetokea muda rafiki ambao Ni majira ya jioni na wananchi walikuwepo, wameweza kutusaidia na hakuna madhara yoyote yaliyojitokeza. Kwa maana moto huu ungejitokeza usiku, basi tungeweza kupata madhara makubwa, lakini